Mics za maswali. Kwa hiyo nataka nikutie moyo uandike maswali wakati tunaendelea na mazungumzo ya love, sex and marriage. Karibu Pastor Fred. Tumeongelea kidogo kuhusu kujithamini, kujipenda na tumeita kidogo, sio tumeita kidogo, tumeita self care. Kwa sababu kama haujithamini na kama haujipendi, hautaweza kumpenda mtu mwingine kwa sababu haujui hisia ya kupendwa au hisia ya kujithamini. Sasa sijui Pastor Fred una nyongeza gani au Roho Mtakatifu anasema nini na wewe siku ya leo?
All right.
What is the prophetic word this morning?
Oh yeah, thank you. Kwanza good morning. Mmekuwa wapole kama sio series mnayoipendaga. Come on, good morning. Najua you have been waiting for this na imefika kabisa. Now, mimi nimependa introduction ambayo umeifanya na moja kwa moja mimi nilitamani kuanza na andiko la Marko, kitabu cha Marko sura ya 12 mstari wa 30 mpaka 32 pale. Kuna kanuni moja muhimu sana ambayo anaitambulisha na nimependa kwa sababu huyu anayesema hapa sasa ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo neno lake linakuwa halina mkanganyiko kwa sababu ni yeye mwenyewe ndio amesema. Na kama unavyojua Mungu akasema huyu ndio mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Sasa tumsikilize yeye anasemaje. Kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 12 mstari wa 30 nasema, nawe mpende Bwana Mungu wako. Alafu anaanza kwa namna gani? Moja, kwa moyo wako wote. Mbili, kwa roho yako yote. Tatu, na kwa akili zako zote. Nne, na kwa nguvu zako zote. Now, alafu anasema na amri ya pili ndiyo hii, manake hii ndio ya kwanza. Na alafu anaenda mstari wa 31 anasema na amri ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi mbili. Na ukisoma kwenye hii Marko ni mahali ambapo mmoja wa waandishi ama mwanasheria ama Farisayo alimwendea Bwana Yesu na akamuuliza swali ambalo ni la mtego, kwamba katika zile amri zote za Mungu, amri gani ambayo ni kubwa ama ni kuu kuliko amri zile zingine? Ndio Yesu sasa akaanza kumjibu hapa, na utaona jambo la kwanza kabisa anaanza kumwambia Mungu, anamwambia yule mtu kwamba amri ya kwanza kubwa, mpende Bwana Mungu wako. Now, ngoja tukae kidogo hapa. Moja kati ya kitu ambacho kimekuwa changamoto sana, labda niseme kwenye ulimwengu huu tulionao ama ulimwengu mzima kwenye madude ya mahusiano na kila kitu, ni kwa sababu ninadhani mtu anaposikia mahusiano, jambo la kwanza linapokuja kwanza kwenye kichwa chake linakuja kwanza ndoa, jambo la kwanza. Kwa mfano ukiweka tu post yoyote ya mahusiano, kitu cha kwanza kinachokuja kwenye akili ya mtu ni ndoa. Kitu cha pili haraka kinachokuja kwenye akili ya mtu ni uchumba, dating, kwamba okay, tukisema mahusiano lazima kwanza ni ndoa. Okay, hayo yote ni mazuri, na nafikiri changamoto ya pili inayotokea kutokana na hapo, coverage kubwa kwenye eneo hili imefanyika kwenye eneo la ndoa na imefanyika kwenye eneo la uchumba, lakini tumesahau msingi ambao kimsingi ndio unaanza kujenga kabla ya uchumba, kabla ya ndoa. Yaani kabla ya kuhusiana na mtu, lazima kwanza mwanadamu awe ana uwezo wa kuhusiana na Mungu moja. Alafu akishahusiana na Mungu, Mungu amfundishe namna ya kuhusiana na yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi natamani tukae kwanza hapo, kwa sababu kama umeshindwa kuhusiana na wewe, yani wewe na wewe, utawezaje kuhusiana na mtu ambaye sio wewe? Kwa mfano, kwenye semina za ndoa, you guys have been in marriage kwa muda mrefu sasa, miaka mingi, mtakuwa mashahidi. Ninadhani kuna vitu vinaongelewa ambavyo kimsingi ni vikubwa sana, Lakini vitu vinavyo wa break watu ni vidogo sana. Lakini tunayoambiwa ni makubwa, yani ni makubwa mno, lakini kumbe vitu vinavyoleta destruction ni mambo madogo ambayo ukiyafuatilia yale mambo madogo nyuma yake yametengenezwa na kitu cha mtu aliyeshindwa kuhusiana yeye na yeye.
Come on now.
Kwa mfano, nikupe mfano. Angekuwepo mke wangu ningesema. Moja kati ya kitu ambacho mimi nimejifunza katika umri wangu mdogo kwenye ndoa, nimejifunza jambo moja la muhimu sana, kwamba kumbe unapoingia kwenye ndoa hakuna maisha mapya unayoenda kuyaishi, ila kimsingi unaenda kufichua vile vya kwako vilivyokuwa vimefichwa, sasa hivi vinaenda kuwekwa wazi, kwa sababu huyu mtu unalala naye, unaamka naye, unaenda kazini, unarudi, unamkuta yeye. Kwa hiyo utaigiza siku ya kwanza, utaigiza wiki, utaigiza mwezi, mwezi wa pili unaanza kurudi kwenye uhalisia sasa wa kawaida.
Nakushinda.
Kwa mfano, mimi mke wangu ni wale watu wanaoga mara tatu, yani unanielewa eh? Na mimi naoga mara tatu ili nigundue mimi. Yani mimi Fred Msungu, yani okay, let's be real. Hebu tuwe wa kweli. Siku yenye masaa 24, maisha yangu yote mimi hilo jambo halijawahi kuexist, yani halijawahi kuwepo kwamba yes, labda niende kulima.
Labda uende kulima.
Yani nimefanya kwamba naoga asubuhi, natoka, nikirudi tena natakiwa nioge, natoka tena usiku wanaume acheni kuguza.
Narudi.
Nikirudi usiku tena mara tatu. Kwa hiyo nikawa naangalia ule mchezo kwamba anaenda mara ya kwanza hiyo, mara ya pili. Kipindi cha kwanza utaogaoga, unajua eh?
Unazuga au sio?
Sorry. Utaogaoga kipindi cha kwanza utaenda, lakini kuna wakati akawa ananiuliza, are you not bathing? Ikabidi tu nirudi kwenye akili zangu. Yaani akamwambia saizi, naangalia sasa hivi, akamwambia swala la pili, ili nigundue nini? Yaani nataka nigundue nini sasa hivi? Sasa unaona hilo ni jambo dogo sana. Dogo sana. A very minor thing. Dogo sana. Lakini yeye kwake hilo ni kubwa na kwangu mimi ni dogo. Lakini pia ukigeuza kwake linakuwa kuna kitu ambacho ni kidogo, kwangu mimi ni kikubwa. Sasa angalia, kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu yeye kwa kuwa na hiyo tabia ni matokeo ya yeye kuhusiana na yeye kwenye hilo eneo kwa miaka mingi. Na mimi kwa kuwa na hiyo tabia ni matokeo ya mimi kuhusiana na mimi kwa miaka mingi. Kwa hiyo tunapokutana mahali pamoja wote wawili, maana yake mahusiano yake yeye na yeye ndio anayoyahamishia kwangu, na mahusiano yangu mimi na mimi aya naye ndio nayoyahamishia kwake. Kwa hiyo tunafika pale tunaanza kuhusiana kwa jinsi ambavyo tulihusiana kabla ya sisi wawili kuhusiana. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo sasa nilipogundua hilo jambo nikagundua kwamba kumbe investment kubwa ninayotakiwa kuifanya kwenye maisha yangu. Thank God kwa watu wanaofundisha madude makubwa ya ndoa, hatua 10 za hatua 15, thank God for that. Hatua 50 na ma kitchen, kanuni na ma kitchen party makubwa.
Kanuni.
Yeah, ukifika kule, thank God for that. Lakini mimi natamani leo tuongee kwa habari ya mtu kuhusiana na mtu mwenyewe.
Yes.
Kwa sababu yale yanayotokea ni matokeo ya mimi kuhusiana na mimi. Kwa sababu mahusiano kati ya mtu na mtu wa ndani ndiyo yanayotengeneza kitu kinaitwa tabia, na ile tabia ndiyo inayoleta matokeo, na yale matokeo ndiyo ama yataleta athari chanya ama athari hasi kwenye maisha.
Yes. Au hasi. Yes.
Kwa hiyo utakapoweza kuhusiana na wewe kwa ukweli kwenye baadhi ya maeneo, elewa kabisa utaweza kuhusiana.
Yes.
Ndio maana Yesu anasema kwanza, jambo la kwanza, husiana na Mungu, mpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako na kwa nguvu yako. Jambo la pili, mpende jirani yako.
Kama
Alafu kipimo cha kumpenda jirani ni kipi?
mwenyewe.
Kama unavyojipenda mwenyewe. Maana yake husiana na jirani yako kama unavyohusiana na wewe mwenyewe. Ndio maana sasa niseme jambo la mwisho, Pastor Morris.
Kama mtu haujapata utoshelevu katika maisha ya upweke wako, usingo wako.
Come on now. Come on now.
Naomba unisikilize vizuri hapo.
Jesus is Lord.
Kama haujapata utoshelevu, yani kama wokovu haujakutosheleza katika usingo ulionao na maisha hayo ulivyo, hujajifurahia bado, unategemea upate mke au mume ndio uhisi ukamilifu ndani yako, we tayari umeshafeli kabla hujaolewa.
Come on now. Oh yes. Oh yes.
Kabla hujaolewa.
Jesus.
Kwa sababu
Yes, Lord.
ukamilifu wa mtu hauletwi na mtu.
Nope.
Ukamilifu wa mtu unaletwa na Mungu.
Unaletwa. Yes.
Kwa hiyo ukishakuwa covered na ukawa na security kubwa kwenye maisha yako kwamba hivi nilivyo leo sio laana, lakini nimejitosheleza, Mungu ananipenda, tayari ninaweza kufanya ninachotaka kukifanya, lakini ninahitaji mtu wa kuja kukava nafasi ambayo mimi sijaifikia.
Yes. Come on now.
Umefaulu.
Yeah.
Sasa wengi wetu tunaingia hivi, unatamani yani kwamba Mungu amekubariki, una kila kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho. Na naposema kila kitu, siongei kwa habari ya material things, kwa sababu tunachanganya pia sana hapo.
Yeah.
Fact kwamba umeokoka tayari wewe umebarikiwa, una maisha tayari wewe umebarikiwa, ama umeolewa au hujaolewa tayari wewe umebarikiwa.
Yes. Yeah.
Ndoa ni sehemu ya baraka ya Mungu, lakini sio kila kitu kwenye baraka ya Mungu. Kwa sababu mimi naamini mpaka Yesu anarudi kuna watu hawataolewa.
Oh, yes, definitely.
Ah, umegoma. Kwa hiyo concept kubwa ni ya mtu kujikubali kabla,
Yes.
ili ukienda ndani ukawe na kitu cha kuofa, cha kutoa, kwa sababu it's a two-way traffic, ni njia mbili zinazofuatana unapoingia kwenye mahusiano.
Yes.
Yaani usiingie na mkono ulionyoka ili kupokea kama hauna mkono ulionyoka ili kutoa.
Come on now.
Na kama hauna ile self sufficiency, hauna ule utoshelevu binafsi ndani yako, maana yake utafika kule ndani na utadhani wewe ndio unatakiwa kufanyiwa kila kitu.
Kila kitu.
What about me? Kwa hiyo hauni, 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 alafu mtu akiangalia anaona no, this is too much.
Yeah, mimi mwenyewe na shida zangu.
Mimi mwenyewe na shida zangu. Yaani sisi tuna shida zetu, tusikize zako kwa nini?
Yeah.
Yaani unaelewa hicho kitu.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa natoa mfano wakati fulani kuna mtu aliyekuja ofisini kwangu. Akawa ananielezea aina ya mtu anayetaka kumdate. Akamwambia mimi mtu anayetaka awe kwenye maisha yangu, natamani awe ni mtu ambaye ananifurahia. Nikasema okay, yeah, that can work. Awe ni mtu ambaye ananielewa. Nikasema that can work, even though unahitaji muda. Awe mtu ambaye anajua shida zangu hata kabla mimi sijamwambia. Aliponiambia hivyo nikamwambia sasa mwanangu, huyo unayemhitaji wewe, huyo Yesu. Huyo Yesu. Yaani mwanadamu, hakuna mwanadamu ambaye atajua shida zako, kwa sababu hata huyo wa kukukea ni lazima muishi kipindi fulani cha kufahamiana, cha kujuana, alafu akajua huyu mood zake huwa zinatokea upande huu, mashariki labda zinaenda magharibi, alafu ndio atajua sasa kutokea hapo ninafanyaje.
Chineke. Au magharibi.
Lakini kusema anayejua shida zangu, yani mimi sio lazima nimwambie ajue mimi nataka nini. Ha, huyo ni Bwana Yesu. Kwa hiyo mpate kwanza Yesu, akishautosheleza moyo wako alafu ndio mtafute Alex.
Alafu kuna wimbo Pastor Fred.
Yesu ajua shida zetu.
Yesu ajua shida zetu.
Umeona sasa ngoma?
Sijui kwa nalikuwa hujui wimbo.
Sasa ndio ile nafasi ya Yesu unamwekea Neema, nafasi ya Yesu unamwekea Morris.
Yes.
Disappointments kubwa zinaanzia hapo, kwa sababu you expect too much kwenye kitu ambaye yeye hana to offer.
Hapo hapo. Yes.
Kwa hiyo nadhani msingi wangu wa kwanza naotaka kuujenga, lazima tufike mahali ambapo mtu ataanza kuhusiana na yeye kwanza.
Yes. Kwanza.
Akiweza kuhusiana na yeye, itamfungulia njia ya kuhusiana na mtu mwingine.
Yes.
Mpende Bwana Mungu wako, alafu mpende jirani yako kwa kipimo kipi?
Yes.
Kama nafsi yako.
Come on now.
Uhusiana na jirani yako kwa kipimo kipi? Kama ulivyohusiana na wewe mwenyewe.
Yes.
Kwa hiyo mwanzo ni kwanza mimi, Mungu kwanza, mimi, kisha jirani yangu.
Yes.
Sio binafsi, ni kanuni tu ya kiungu.
No. Yes.
Amen.
Man, that's powerful. That's powerful. Ndio maana tulivyoanza nikasema kiwango chako cha uhusiano na Mungu kitaamua uwe mme au mke wa aina gani.
Na hiyo process tunairuka mara nyingi sana. Kuna msemo mmoja unasema hivi, mtu aliyeumizwa ataumiza wengine. Yaani self care, kama wewe haujadili na maumivu ya moyo wako, utamuumiza mke wako, utamuumiza mume wako. Na wengine wanaenda mpaka kwa watoto wao. Ndio maana unakuta kuna watoto wamekuwa kwenye abusive families ambazo ni baba wa damu au mama wa damu wanafanya hizo abuse. Kwa nini? Wao wenyewe hawakujitibu kwa kuwa na mahusiano ya karibu na Mungu. Kwa kuamini kwamba nikifika kwenye mahusiano she will take care of me. Au nikifika kwenye mahusiano he will take care of my problems. Kwa hiyo unakuta umeruka process ya muhimu sana sana kwenye maisha yako, ambayo ni wewe kuhusiana na Mungu ambaye anakufahamu wewe na atakwambia wewe ni nani, ubadilike wapi, ufanye nini katika maisha yako ili uje kuwa mtu bora katika maisha. Hata kama ukiamua kukaa kama Paulo, lakini uwe mtu ambaye una reflect vile Yesu alivyo, unakuwa nuru na chachu kweli ya dunia. Mke wangu, sijui unasemaje?
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, are you enjoying this? Amen, amen. Yeah, and yeah, kitu ambacho nimependa sana mume wangu alichokisema na Pastor Fred, asante sana. Yani ni kitu cha muhimu sana. Sana sana sana. Na kuongezea tu ni hilo jambo tu la self care. Self care is very, yani ni kitu important kwa sababu hizo expectations za mtu mwingine ya kujali wewe kama wewe mwenyewe haujijali haiwezekani. Umeona? Na huo kujali wewe mwenyewe ni kwamba ni hiyo relationship ya wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kitu kizito sana, ni kitu kidogo kama Pastor Fred alivyosema, ni kitu kidogo kwa sababu tunapenda mambo makubwa. Si ndio? Tunataka kukaa hapa tuseme najuaje yule ndo mwenyewe? Ndio swali hilo, najuaje ndio yeye mwenyewe ndo mume wangu au ndo mke wangu? Lakini tuna miss the very moment or the very thing, the very important thing ni kujua kwamba mimi ni nani kwa Mungu.
Yes.
Na relationship ya kwangu na Mungu ikoje, which is very very important. Ukisha win kwenye hilo jambo, kwenye ndoa tena utawin, kwa sababu how you don't depend on me, si depend on Morris, na depend on Mungu alionipa Morris. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Yes, that's perfect.
Na muamini, ndo maana nani Biblia inasema trust in the Lord with all your heart. Lean not on your own understanding. It didn't say trust in Morris with all your heart and lean not on your own understanding. It said trust in the Lord with all your heart. Kuna siku moja tulikuwa tunaongea tu na vijana hapa. Nikasema mimi, kwa Kiswahili, yani nikasema mimi I don't trust my husband. Watu wakashangaa, you don't trust your husband. Sio hivyo. Sio hivyo. Yani ku trust kwangu, I have to put effort kumtrust Mungu alionipa mume wangu.
Yes. Yes.
Lakini siwezi kufanya hiyo effort kama mimi mwenyewe sina mahusiano na Mungu inavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa kila kitu, shida zangu nitakuwa naenda kwa mume wangu.
That's powerful. Powerful.
Sio kwamba naenda kwa Mungu alionipa mume wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hiyo trust ni nini kwa Kiswahili?
Kumwamini.
Kumwamini, yes.
Kumwamini.
Yes.
Kuamini kwangu, effort yangu inabidi iwe kwa Mungu. Alafu ndio ende kwa mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiweka hiyo tofauti, ndio maana sasa tunaanza kuumia. Unaona, tunaanza kuumia kwa sababu effort zetu za kuamini zimeenda kwa binadamu ambaye binadamu atatulet down kwa sababu yeye ni binadamu. Lakini Mungu amesema I will never leave you nor forsake you.
Come on.
Praise the name of the Lord. Yani sitakuacha, sitakuacha. Kwa hiyo no matter what you're going through, Mungu yuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine nataka niwaambie ni kwamba especially kama uko single, mimi nasemaga bwana, kama unataka maua jinunulie maua. Bwana Yesu asifiwe.
You can say that again.
Amen. Kama unataka maua wewe mwenyewe jinunulie maua, jifurahishe wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Okay?
Jitoe out.
Usije ukafikiria paka mtu aje ndio akununue maua. Kwani wewe hauna, hawezi? Jamani, jinunulie maua. Okay? Kama unapenda mtu, kuna hizi zinaitwa love languages, ha? Jifunze kujua love language yako ni nini, ni ipi. Kama ni gifts, jinunulie gifts. Kama ni words of affirmation, nenda kwenye kioo, Jisemewe mwenyewe, talk to yourself. Umeona? Jiambie mwenyewe kwamba mimi jamani, mimi mzuri sana. Umeona? Yaani Mungu ameniumba, alivyoniumba, hajakosea kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Tabasamu yangu ni noma. Bwana Yesu asifiwe. Kama chochote ambacho unachokiona, kama ni pua unasema kapua kangu kazuri. Endelea na pua yako. Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Yaani jiongelee wewe mwenyewe kwamba wewe mwenyewe hukoje, kwa sababu Mungu alivyoumba akasema it is very good. Akasema tu it is good, akasema it is very good. Kwa hiyo wewe mwenyewe jiangalie, unasema what is very good in me? Umeona? What is very good in me? So if that's the words of affirmation, wewe mwenyewe ujiambie mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni services, kama unapenda service, kama unapenda hivi nini na nini, wewe mwenyewe unaona, jipikie chakula mwenyewe, okay? Chakula kizuri kabisa. Jipikie, ukae hapo ule mwenyewe, uenjoy mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kujidate, nenda nje, date yourself mwenyewe. Okay? Wache watu waseme wanachotaka kusema, mbona uko peke yako? Ndio. Sawa, na enjoy. Kama ni ice cream unataka kula ice cream vizuri sana.
Oga mara tatu mwenyewe.
Hey. Mwenyewe. Kwa hiyo hivyo vitu vyote wewe mwenyewe sasa hivi, yani ukiwa single, yani enjoy yourself. Enjoy the God that is in you that created you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyo akija ni extra. Sio kwamba unahitaji yeye ndo oh jamani mbona hajaninunulia? No. Wewe umeshajinunulia maua mara kibao, yani unahitaji yeye akununulie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo hiyo ni very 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 important ujue hicho kitu. Na kama uko kwenye ndoa tayari, don't forget to do those things. Unaona, unaweza kusema bwana, mimi nimeshakuwa kwenye ndoa, imekuwa huyu mbona afanye hivi, afanye hivi. Bado you have the opportunity for you yourself. Unaona, mimi simsubiri mume wangu aseme umependeza. Kwa sababu ningekaa hapa nisubiri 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 all the time all the time, mpaka yeye atasema yani ananiambiaga nimependeza. Lakini sio kila siku jamani. Imagine Jumatatu mume wangu unasemaje? Nimependeza. Ha? Jumanne mume wangu vipi? Nimependeza. He? Jumatatu. Yani that's too much jamani. Si ndio? It's too much. Lakini mimi mwenyewe nikiangalia nikisema nimependeza. Hey, ni vizuri. Kwa hiyo that is very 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 important. Amen.
Thank you so much, my wife.
Wow.
By the way, she's my wife.
Wow.
Hiyo ya kupendeza hiyo hapo hiyo. Hiyo hiyo. It's very important. Kwa sababu kama huwezi kujiambia mwenyewe, fashion zako zitakuwa tofauti yani. Nikwambie tu utakuwa hujui kuvaa, utakuwa yani nenda kwenye kioo, chagua fashion yako mwenyewe. Hujui, nenda kwenye nice magazine, chukua style nzuri, jisifie. Pastor Fred atanikubalia kitu kimoja. Kwa sisi wachungaji tuna kazi sana. Kuna siku unajiandaa, unakuja hapo unahubiri, unahubiri, unatoka jasho, unamaliza, kila mtu barikiwe mchungaji, barikiwe. Lakini kuna siku mimi najiambia, timu yangu inajua. Kuna siku nitashuka chini, nitajua kweli leo Bwana alisema na mimi. Na naambiaga, nasema sasa pastor si usubiri kwanza tukwambie. Lakini sasa mimi mwenyewe naona Bwana leo alishuka, kwa nini nisiseme? Sijui kama mnanielewa eh? Yaani ukisubiri tu kila kitu mpaka watu wakupambe pambe, utaishi maisha ya shida sana. Utaishi maisha magumu sana. Kuna point ya nasema Pastor Fred na mke wangu amesema kuhusu self care. Unaporuka na ndege mara nyingi sana ikitokea zile wanasema turbulence, zile heavy turbulence, zile oxygen zikitoka, wanakwambia hata kama una mtoto wako, jiwekee kwanza mwenyewe. Ili uweze kumhudumia mtoto, lazima kwanza ujiwekee oxygen mdomoni, alafu ndio umwekee mwanao. Sasa watu wanaingia kwenye maisha ya ndoa, wanakuta wao tayari hawana oxygen, hawana Mungu, hawana uzima, hawana self care. Kumtunza mwingine, kumpenda mwingine unakuwa huwezi, kwa sababu hukujihudumia, hukujithamini, hukujipenda, hukujivalue. Hata kujivalue tu kwenyewe hukujivalue. Then inapokuja kumvalue mtu mwingine unashindwa kabisa. Sasa imagine kama nyinyi wawili wote mko hivyo. Imagine hicho kitu mmeingia, nobody cares for themselves. Hakuna mtu anayejithamini, hakuna mtu anayejivalue, na the worst part, hakuna mtu mwenye uhusiano na Mungu inavyotakiwa. Alafu sasa Kesi zinakuja kwetu, Pastor Fred. Mlolongo wa zile, ukiyasikia tu ile mambo unajua kwanza hapa kuna watu wamedrift mbali na Mungu. Cha pili mwenyewe hajithamini. Sasa unapomwambia yule mtu kumrejesha katika self care, ndo hapo unakuta watu wanahamaki. Humjui mme wangu, humjui mke wangu. Wewe unajijua wewe? Umesha kujiangalia wewe mwenyewe na kujisikiliza wewe mwenyewe? Kwa hiyo tunachokiongea leo kinaonekana kidogo, lakini ukikipa uangalifu au ukipay attention to it, kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano na utaanzia sehemu nzuri, kwa sababu kwanza hautaingia kwa wasiwasi kwamba huyu ataniacha kwa sababu hivyo. Unaingia kwa confidence, ukijua wewe ni nani, na sio tu ukijua wewe ni nani, ukijua wewe unaweza ukaoffer nini kwenye ile relationship. Lakini ukiingia ukiwa nusu nusu, utakuwa unaingia tegemezi kama alivyosema Pastor Fred. Unaingia tu ili lile tundu la moyo wako lizibwe. Na yeye unaingia naye na ana tundu ndani ya moyo wake. Ndio maana wote tunamhitaji Yesu. Kwa hiyo we have to pay attention. Inabidi tuchukue hatua za sisi kwanza kuwa katika mahusiano mazuri na Kristo. Lazima, kama ni maombi uanze sasa hivi. Kama ni kufunga uanze sasa hivi. Kama ni kuwa na Bible study zako mwenyewe uanze sasa hivi. And then muombe Mungu akwambie wewe ni nani. Kujitambua mwenyewe sio kitu kirahisi sana. Muombe Mungu akwambie wewe ni nani, sehemu gani unahitaji badiliko, sehemu gani unahitaji uponyaji, na Mungu atakwambia. Mungu sio dhalimu. Kwa hiyo unapoingia ndani, unaingia ukiwa mtu ambaye unatengenezwa na una mahusiano na Mungu. Na hawezi, mara nyingi niseme Pastor Fred, kama una mahusiano karibu na Mungu, hautakurupuka tu kuingia kwenye mahusiano na mtu yoyote. Lazima Mungu atakukutanisha na mtu ambaye yuko kama wewe. Kwa hiyo usikimbilie mahusiano. Mimi nawaambia watu hivi, ndoa ni nzuri sana, lakini hakuna cha kukimbilia. Na pia yani huwezi kuwahi wala huwezi kuchelewa.
You'll be there for life.
Yes. Uwe na miaka 25, uwe na miaka 30, uwe na miaka 35, it's all fine. Hauchelewi, hauwahi. Kwa hiyo take your time to know God ambaye anakujua wewe na utajifahamu wewe, and then hivyo vingine vyote vitaji set vyenyewe. Au sio jamani? Kabla tujaenda kwenye maswali, labda nitoe few minutes. Naona mke wangu anataka kuongea, alafu few minutes kwa Pastor Fred, tutaenda kwenye maswali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alivyokuwa naongea nikawa nafikiria sana ili jambo la weaknesses zetu. Kitu kikaja tu hapa mara moja nikasema kwamba yani in the process of kujitambua mwenyewe, please, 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 please be aware of what your weaknesses is. Na usikae hapa ukafikiria kwamba mimi sina weaknesses. Kila binadamu ana weaknesses. The problem with our weaknesses ni kwamba either they're being exposed and progressively working on it au unazificha under the rug. The problem with that, ukiingia kwenye ndoa with weaknesses ambazo wewe mwenyewe haujazitambua, ndoa itakutambulisha hizo weaknesses zako. Cha pili, kama una weaknesses ambazo umezitambua alafu umezificha, ndoa itafunua hizo weaknesses zako. The problem with that ni kwamba yani ni very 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 important kwamba sisi wenyewe tujue, tujitambue sisi wenyewe kwamba ni nini hicho kitu, kwa sababu one of the things about that ni kwamba hopefully unavomuomba Mungu akupe mtu aje, huyo mtu aje anakusaidia hizo weaknesses zako. Mungu of course anakusaidia big time, na it's a progressive thing. Lakini huyo mtu anaokuja anakuja pia ili akusaidie hizo weaknesses zako. I don't know if I made sense. Nitaka tu nijue hicho kwa sababu I think so many times kwa sisi especially ambao tumeokoka tunataka kuweka hii front fulani kwamba tuko perfect. Yani tunataka kuweka hiki kitu ambacho hatutaki to deal with the issues that we have. Kwa hiyo tunaenda tu tunaficha hivyo vitu, alafu tunafika kwenye ndoa, alafu vinafunuka, alafu inakuwa issue. Umeona? Bora kwamba wewe mwenyewe unavitambua hivyo vitu ni vitu gani, alafu unamwomba Mungu aanze kukusaidia kwenye hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. One of the things, ngoja ni give an example. One of the things ambacho nilimpenda Morris, niliweka kwenye list yangu kwamba mtu ambaye anataka aje, mume wangu, nilikuwa nataka huyo mtu aje awe na anaweza kuniambia hapana. Mnaniangalia. Sikutaka a yes man. I didn't want a yes man. Nitaka mtu ambaye yeye anaweza kuniambia hapana. The issue with mimi na hapana ni kwamba ni kitu ambacho Mungu alikuwa ananisaidia, kwa sababu hapana ya mtu ilikuwa inaenda kama yani nikipata hapana kwa mtu naona kama ana reject mimi mwenyewe. Sijui kama mnanielewa. Kuna watu wengine, mimi siwezi kusema watu wengine, mimi mwenyewe, yani ni kitu ambacho mtu ukiniambia nikifikiria hivi hivi hivi, afu kaniambia hapana, naona kama unaniambia mimi, yani umeni reject mimi mwenyewe. Lakini kweli sio kwamba ameni reject mimi, ni kwamba ame reject tu hicho kitu ambacho hiyo idea au hicho kitu, lakini mimi nilikuwa nachukulia personally kwamba ameni reject mimi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nilikuwa namuomba Mungu anilete mtu ili so that I can work on that issue, so that it's not so much that that person is saying no to me, but they're just saying no to that idea. Sijui kama nime make sense.
Yeah, sure.
Kwa hiyo yani it's one of those things kwamba as you continue unaangalia vitu gani ambavyo viko weak katika maisha yako ili Mungu akusaidie, uwe in the progress of Mungu kukusaidia ili mtu anaokuja pia anaweza kukusaidia pia. Amen.
That's powerful. All right, that's powerful. Nimependa sana hiyo point aliyoisema. Kabla sijasema mimi point zangu hapa haraka, kwamba ni vizuri pia ukajua kwamba wakati mwingine kitu kinapokataliwa sio wewe umekataliwa, ila ni kile kitu. Nikakumbuka mfano, kuna wakati Yesu aliwahi kukaa na wanafunzi wake akaongea nao vitu fulani kwa habari ya hatima yake kuuawa na kupigwa, alafu akatokea mwamba anaitwa Petro akamwambia, Bwana, hayatakukuta hayo. Yesu akasema hivi, kaa nyuma yangu we shetani, wewe ni kikwazo kwangu. Okay, lakini ukirudi sura ya nyuma tu kutokea pale, Yesu huyo huyo aliwahi kumwambia Petro kwamba wewe na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu. Sasa swali la watu wengi limekuwa sasa hapa Petro ni mwamba ama ni shetani? Yaani kipi ni kipi? Ni kitu ambacho tunajifunza, kuna mambo ambayo ni lazima tuelewe, tuwe na uwezo wa kumtenganisha mtu na tatizo. Yaani tusimpige mtu na tatizo alionalo. Kitu ambacho ninakiona ambacho amekisema Pastor Neema very powerful kwamba Yesu alipoongea na Petro alikuwa anali-address tatizo nyuma ya Petro. Alikuwa hamuaddress Petro. Sasa watu wengi wanaumizwa, especially vijana, yani anataka aambiwe ndio, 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 akiambiwa hapana anasema hamnikubali, no. Yani sio tukukubali. Kama alivyosema Pastor Neema, kwenye ndoa kuna hizo nyingi sana. No, no and no. Hapana. Kwa hiyo ukiingia na hiyo mentality utaanza kuona kwamba huyu mtu anijali. Sasa mambo matatu tumesema, tumeongea kwa habari ya mtu kuwa na uhusiano kati yake yeye na yeye mwenyewe. Now, ni vizuri ukaelewa kwanza, hatuongelei kwa habari ya wewe kuwa mbinafsi. Tunaongelea kwa habari ya wewe kujifahamu. Sasa mambo matatu ambayo yatakusaidia, ambalo jambo la kwanza tayari limeshasemwa, nikipenda sana. Jambo la kwanza ambalo mimi nadhani kwa watu ambao bado wako single, kwa watu ambao bado wanahusiana katika hatua za awali, ninafikiri chambo cha msingi kabisa cha kujifahamu, especially kama Mungu amekupa neema mpaka sasa hivi bado uko mwenyewe, jifunze kuhusu wewe. Hemu tumia muda mwingi sana kujitafuta wewe na kujifunza kuhusu wewe ni nani. Nikapenda mtu mmoja aliwahi kuuliza swali hili, na hili swali pia natamani nikuulize wewe. Hivi ikitokea wewe, jitaje jina lako. Okay, wewe Fred, ikitokea unamtongoza wewe. Nimetumia neno kali sana eh? Lakini basi unamtokea. Okay, la kibibilia natakiwa nitumiaje hapo?
Wapendwa wameangalia chini. Unamposa.
Unamposa. Okay, neno la kibibilia hapo.
Unamposa. La kibibilia hilo.
Ikitokea wewe unamposa wewe. Hebu jiangalie hivyo ulivyo, utajikubali wewe?
Oops.
Hebu fikiri tu. Yaani wewe unamtongoza wewe. Bwana, hiyo kumposa, hiyo kumposa haikai wala nini. Ngoja tuishi humu kwanza. Wewe unamtongoza wewe. Kwa hivyo wewe unavyojijua, Sasa achana na hii hapa kanisani unavyokuja kutuimbia onyosha mikono yako juu. Kwa hivyo achana na hii. Rudi kwenye chumba chako cha siri. Kwenye maisha yako yale ya kwako wewe mwenyewe na simu yako wewe mwenyewe na kitanda chako na jiko lako na mazingira yako pale around. Hivi ikitokea unajipiga sound mwanangu, utajikubali kwamba would you marry me? Alafu useme yes I do. Ukiona unapata kigugumizi kwenye hili swali, ndio ujue hayo ni mambo ambayo unatakiwa kwanza kudili nayo wewe kabla hujaenda kwa mtu mwingine, kwa sababu kama umejishindwa wewe, jamani, mimi ni nani mimi nikuweze? Mtoto wa mama, mimi ni nani nikuweze? Yaani wewe mwenyewe kuna vitu ambavyo, kwa sababu kiukweli kila mtu pamoja na mimi, pamoja na Pastor Neema, pamoja na Pastor Morris, kila mtu kuna vitu ambavyo havipendi juu yake yeye mwenyewe.
Yes, absolutely.
Umewahi kukaa mahali unaongea alafu kirudi unasema da, ila mwanangu mimi kama naongea sana. Ni mtu wewe wa kweli. Wewe kama hujawahi, mimi mwenzio nimewahi. Yaani kuna wakati unakaa unaongea alafu unajifikiria, unasema hii haikuwa na ulazima, hii haikuwa na ulazima, hii haikuwa na ulazima, hii haikuwa na ulazima.
Unajishtukia.
Alafu conclusion unaoifanya, mwanangu mimi naongea sana.
Alafu unaongea mwenyewe kwa mwenyewe.
Unajisemea moyoni.
Mwenyewe.
Sasa kama umewahi na kama haujawahi kufika kwenye point ya kudiscover hicho kitu, wewe bado hujaanza kuishi eti.
That's true. That's true.
Yaani kama hujawahi kufika sehemu ukafika ukajua mimi nanuka. Okay, unajua tuwe wa kweli, tusiishi kwenye dunia ya nje ya dunia.
Kwa hiyo ile ya kuoga mara moja hiyo. Ile ya kuoga.
Ya kuoga mara hiyo sasa kuna wengine hawaogi kabisa, achana na mara moja. Ya mara moja inakutakasa mwanangu. Kuna wengine hawapigi kabisa. Unajua ili tukae kwenye usawa, hebu tutoke kwenye nje ya yale mambo ambayo ni makubwa sana, hatua 13, hatua 3, kwa sababu kimsingi vitu vinavyochosha kwenye mahusiano ni vidogo, ndio vitu kama hivi.
Ni vidogo. Vidogo sana.
Kwa sababu wewe kama hujafika point na ukajua kwamba mimi huwa nina tatizo, na kuna mambo mengine sio weakness. Inategemea ni uumbaji ama ni tatizo la kiafya. Kuna wakati una tatizo la kunuka mdomo.
Jesus.
Usipofika mahali ukajigundua na ukajikubali, ukalihamishia hilo tatizo, mtu ataishi nalo kwa muda na inawezekana sio tatizo lako hilo, sio tatizo la kushindwa kupiga mswaki. Unaweza kuwa unapiga mswaki, lakini pengine inawezekana kuna vimelea vinabaki.
Yes.
Kwa hiyo unahitaji nguvu ya ziada kulitatua hilo tatizo ili usiwe kero kwa mwenzie.
Kabisa.
Mwe kuona kwa bahati mbaya shetani muongo na mama mkwe wake Jezebeli, wote waongo sana. Kwa bahati mbaya watu wa namna hiyo huwa wanapenda wakiongea wanakuwaga huru, ndio wanakusogelea. Kwa hiyo unaona kila ukiongea mtu anasogea nyuma namna hii, yani wewe ndio na jambo, na jambo. Wewe wakati unamsogelea na yeye anazidi kusogea mbali. Ni vizuri ukajitathmini kwamba mimi nina tatizo gani? Kuna mtu umemkumbuka eh? Okay. Ambayo mtu pia anaweza akawa ni wewe. Unajua, kwa sababu watu wengi wanadhani, moja kati ya vitu ambavyo vinafanya watu wanashindwa kuishi, wanadhani labda sijui aliniibia, alicheat. Hayo ni mambo makubwa, lakini kuna vitabia vidogo vidogo ambavyo vinakera ambavyo lazima mtu akubali kujifunza kuhusu yeye, ajijue yeye ni weakness, ana weakness gani, ajue yeye ana mapungufu gani, alafu aanze kumuomba Mungu kwa namna ya kuhusiana na yeye. Kwa mfano mimi nisipofungiwa speed governor, mimi naongea and I know that. Mimi mambo mawili moja kufanya duniani, moja ni kuongea, la pili ni kuandika, najua. Lakini katika kuongea huko kuna wakati kukizidi kunaleta athari hasi kwa mtu mwingine, kwa sababu wewe unaona uko sawa, lakini unaweza ukamjeruhi mtu. Na ndio maana utaona mimi mke wangu yeye kama kidogo yuko nyuma. Kwa sababu gani? Ili awe ananivuta, mwanangu, mwanangu. Yaani kwa mfano tungekuwepo hapa, ungeona nikishaongea nimezidisha muda, ananishika mkono namna hii. Yaani hiyo ni alamu inaniambia muda wako umeisha. Na I know that, na hainifanyi mimi kuwa mwenye dhambi kwa sababu ya hicho. I'm actually proud of myself Lakini ninaendelea kujitahidi na kujitahidi na kujitahidi na kujifunza kila siku ili kila napoamka niendelee kuwa mtu bora. Shida yako inayokutesa na itakayokutesa kama hautafanikiwa kufanya maamuzi ni kwa sababu unadhani wewe tayari ni bora. Hapana, wewe sio bora tayari. Wewe ni mtu mzuri unayefanya jitihada za kuwa mtu mzuri zaidi. Kwa hiyo unapoacha kufanya jitihada za kuwa mtu mzuri zaidi, unajikuta tayari unapoteza sifa ya kuishi na mtu mwingine, kwa sababu tayari umeshapotea.
Come on somebody.
Kwa hiyo jambo la kwanza la msingi nataka nikupe kwamba jifanyie tathmini, alafu yale mambo ambayo huyapendi. Sasa jambo la pili, ukishajifanyia tathmini na ukajifunza kuhusu wewe, jikubali kwa marekebisho na tamani kuwa mtu bora zaidi.
Yes.
Neema ndo amesema hicho kitu, Pastor Neema amesema hicho kitu very powerful, kwamba alikuwa anadhani akiambiwa hapana mtu anamkataa yeye. Hebu ukiambiwa hapana, hebu angalia kuna kitu gani kimejificha nyuma ya hapana. Kwa nini nimeambiwa hapana? Kama kile kitu kinarekebishika, anza kutengeneza hatua ya kuwa mtu bora zaidi, ya kuwa mtu